Yetu, kama vile Adamu wa kwanza alivyoitwa baba yetu, alivyokuwa baba yetu, vivyo hivyo Adamu wa pili anakuwa baba yetu. Hii ndiyo maana halisi ya kitabu cha Isaya sura ya 9 na mstari wa 6, naye ataitwa baba wa milele. Isaya aliona jambo hili. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ndugu mpendwa na mtazamaji wa chaneli hii ya Sauti ya Mwisho wa Ulimwengu, tuko hapa kwa ajili ya kujifunza hoja mbalimbali ambazo ni za maandiko matakatifu, ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikitumiwa vibaya kulingana na theolojia za watu ambazo wanajifunza katika elimu zao. Kwa hiyo zipo theolojia katika maandiko matakatifu zilizoingia na kwa namna hiyo zimesababisha maandiko matakatifu kuleta maana nyingine tofauti na ile ambayo ilikuwa imekusudiwa. Na mara nyingi tunapotumia theolojia katika maandiko tunashindwa kumtumia Roho Mtakatifu ili atufundishe. Kuna wakati mara nyingi sana tunatoka nje ya kusudi la maandiko yenyewe yanachokifundisha. Kwa hiyo mara nyingi tunatoka nje. Katika siku hii ya leo tutaweza kuangalia, somo letu litajikita katika swali ambalo linauliza, na swali hili linauliza linasema, kwa nini Yesu aitwe Baba? Kwa nini Yesu aitwe Baba wa milele huku yeye ni mwana wa Mungu? Hoja hii mara nyingi imeleta utetezi katika upande hasa wa watu ambao wanatetea fundisho la oneness God, kwamba Mungu ni mmoja katika nafsi tatu aliyeungana, ambaye ndiye Yesu Kristo. Wanatheolojia wengi mzizi wao mkuu umejikita katika Isaya sura ya 9 mstari wake ni wa 6. Kabla hatujaanza somo hili, nitakuomba mpendwa mtazamaji wangu, tutapiga magoti kisha tutaomba ili tuongozwe na Roho wa Kristo. Basi na tuombe. Mtakatifu Mungu wetu wa pekee wa kweli, lihimidiwe jina lako takatifu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante kwa sababu umeruhusu katika siku ya leo Tuweze kujifunza neno lako, uweze kufunua siri kuu ambazo zimefichwa kwa karne nyingi miongoni mwa watoto wako. Tunaomba uongozi wako wa Roho wako Mtakatifu. Tunaposimama kulijifunza somo hili, niongoze mimi pamoja na msikilizaji wangu, sote tukabarikiwe na kufunguliwa macho juu ya ukweli huu. Ni kwa Kristo Bwana wetu Yesu Kristo tukiamini, amen. Swali linauliza, kwa nini Yesu aitwe Baba wa milele huku yeye ni mwana wa Mungu? Kwa nini Yesu